Nikushukuru sana mtazamaji wa Manara TV moja kwa moja kutoka JMK Park Youth hapa ama unaweza pia kupaita Kidongo Chekundu, mashindano rasmi ya Ramadhani Cup 2024 ambayo yamezinduliwa siku ya jana katika mchezo wa ufunguzi kati ya mainstream na online, na baada ya hapo ulichezwa mchezo wa kwanza kabisa wa mashindano kati ya K4S dhidi ya Silent Ocean, mchezo uliomalizika kwa bila ya kufungana kwa pande zote mbili. Na siku hii ya leo Al-Amara, kama sijakosea, maana naona Almara shabiki wake yuko hapa akipata Alkasus Mujarab.
Almara. Weka aini Almara. Maigahawa. Kahawa.
Ricardo Momo mtazam Alma Arna Jefals Almara Almara na Jefad
Almara na Jifal. Sema Almara. Almara. Sema Almara.
Almahla ana mbwembwe huyu.
Weka aini ba.
Bwana mtazamaji wa Manara TV, leo sio Wasafi, leo sio Mbezi kwa Zena, ni moja kwa moja kutoka Kidongo Chekundu JMK Park Youth. Tuko na Ricardo Momo, mengi sana tunaweza kuzungumzia. Ricardo, mambo vipi?
Naam.
Kwema?
Wasishangae ndio mambo ya Ramadhani naam.
Lakini mchana unakuwaga mpole sana.
Mchana, unajua mchana, unajua unapofunga mchana inakuwa ni ibada ya kuvuta nyiradi, kusoma Qur'ani, ili funga yako. Unajua funga tupu bila hivyo vitu ni mtihani. Kwa lazima uisukumie na ibada, yani kuswali manake. Funga usukumie na nyiradi, funga usukumie na kusoma Qur'ani. Yaani unaisindikiza ile funga yako mpaka ifika magharibi pale, inakuwa funga imekwenda na mizigo mizito. Alafu usiku kama huu sasa unaianza funga yako na tarawih, ibada za usiku, tahajjud zile. Baada ya hapo unalala, ukishamka kama kawaida unaendelea tena na mpango tena wa mchana kama kawaida. Sasa lazima ya mambo ili ufanye mchana upunguze vijiwe vya story. Yaani upunguze sehemu za story zile. Ndio unakuta muda wote mtu yupo kimya.
Kwa kile kikundi chetu cha pale sasa hivi kimekufa.
Kishaondoka.
Leo nimewakuta wawili tu.
Kwa sababu ukikaa pale mwisho wa siku unakuta utamdiscuss Pacome na Chama. Utasahau kuvuta hizo nyiradi. Shehe, hii opportunity najua. Hii nafasi bahati ukikudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani Sheikh, kwa wanaijua kwa yakini usiuchezee, kwa sababu hufuta dhambi zote. Na Mwenyezi Mungu anasema kul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwa ghafurur rahim. Sasa hiyo kwa nini ufanye masiara? Kishasema waambie waja wangu walidhulumu nafsi zao wasikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote. Ndio kipindi chake kama hichi. Mungu kila sehemu anasamehe. Kila mwezi anasamehe. Ila mwezi huu msamaha umekuwa mkubwa sana. Kisha mzuri, yani mwezi huu msamaha umekuwa mkubwa. Mungu, yani mwezi huu Mungu asamehe peke yake. Anafuta madhambi. Unajua maana kufuta?
Yani inatolewa kabisa.
Yaani kusamehe mtu kama nimekusamehe lakini bado akakumbuka. Mfano mimi labda ulinitusi wewe. Poa mwanangu nimekusamehe mwanangu poa. Afu nimekaa baada ya wiki, ule mjinga ule da.
Mfano hata mimi siku ile chakula uliniambia nisubiri subiri, mimi na njaa, ukaambia samani bwana nilikusamea lakini nilikuwa nacho mimi na njaa.
Muone ile ni mjinga huyu, mimi nina njaa hapa nisubiri. Ushafahamu? Sasa Mungu hana hiyo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anafuta. Yaani ana mjinga. Lakini yuzi alizini, Mungu hana. Yaani akifuta kafuta. Sasa wewe tena nafasi hiyo utakayochezea kwenye mwezi huu. Ndugu yangu, moto mkali na unachoma. Haunguzi, unachoma.
Bwana Ricardo, msimu wa pili kwa Silent Ocean kwa mashindano ya Ramadhan Cup. Nini hasa unakiona tofauti na waandaaji waliopita na tangia Silent Ocean ayachukua ya mashindano? Kitu gani unakiona? Wachezaji wananufaika nini? Kuna vipaji unaona vinaweza vikatolewa hapa kushiriki katika championship, ligi kuu na mashindano mengine?
Kwanza nauona unyumbani. Nikisema unyumbani nauona Utanzania. Watanzania ni wamoja. Uwe Mwarabu, uwe Mhindi, uwe Mruguru, uwe Msukuma, uwe Makonde, madhali wewe ni Mtanzania basi unatakiwa uwe ni huyu mmoja. Sasa utofauti, kulikuwa kuna utabaka nyuma. Unajua ukiona sehemu inakuwa ina mipaka eti watu weusi labda mwisho watano, huo ni ubaguzi wa rangi.
Au kama hapo useme Waarabu mwisho wawili, huo ni ubaguzi wa rangi. Lakini hapa wamefungua uwanja toka mashindano wachukue Silent Ocean, wamefungua uwanja, anacheza mtu yoyote yule. Ukiamua kuona Waarabu wote kimpango wako, kuona Waswahili wote kimpango wako, kuona kila rangi unayojua wazungu kimpango wako. Lengo nataka uje ucheze. Wenyewe ndio maana nasema slogan yao, pambana ushinde. Ushafahamu mzuri eh? Kwa hiyo kwanza kuweka Utanzania, pili umefungua fursa kwa watu ambao wasiokuwa na nafasi. Hapa mwiko kucheza mtu ambaye yani mtu ambaye yupo ligi kuu mwiko, yupo daraja ya kwanza mwiko. Hapo kwa vijana ambao kuanzia la pili kushuka chini, waje nao waoneshe talanta zao, vipaji vyao. Kwa sababu la kwanza inaonyeshwa katika TV, ligi kuu inaonyeshwa. Sawa mzuri. Sasa hii ndio fursa pekee kwa wale ambao hawajawahi kuonekanwa na hawajaonekana. Kwa hiyo kuwazuia wale wa ligi kuu wasije hapa ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana. Na ukiangalia asilimia kubwa hapa ni vijana wengi ndio wanacheza hapa. Na kwa bahati nzuri pia wanatengeneza fursa zingine kwa kualika watu mashuhuri. Tunakuja hapa jana viongozi wakubwa wa kiserikali, wa mpira tumewaona hapa, wamekuja hapa. Maana yake kwamba vijana sasa ni fursa yao kuonesha kile ambacho walichonacho. Mwaka jana walionekana vijana kama 4 5 wametoka kupitia mashindano ambao sasa hivi wapo kwenye ligi kuu. Mwaka jana hapa hapa wameonekana. Kwa hiyo maana yake fursa kwa vijana wengi, na naamini sababu huu ni mwaka wa pili, naamini kwa mwaka wa 3, wa 4 na wa 5 mafursa yatakuwa mengi, kwa sababu ukisikia Silent Ocean, waandaaji wenyewe tu si wanyonge katika nchi, sababu wanaingiliana na GSM, si ndio ndani yake? Kilimanjaro Cargo wanaingia mumwe, maana si wanyonge, maana yake wenyewe pia wana fursa na nafasi kwa viongozi wa mpira katika nchi mpaka wa serikali. Kwa hiyo vijana kazi kwao. Ila mimi ningependa tu ya mashindano mwisho wake yawe mzuri kwa vijana kwa kuwachagua labda vijana labda mfano watatu ama wanne, afu wapeleke, sababu unajua hawa Silent Ocean si wasafirisha mizigo China wapi wapi. Sasa moja ya fursa yao mimi nitakawatoe, napendekeza kama watasikia hapa, baada ya mashindano wapate vijana wawili watatu ambao wale bora wale wapeleke kwenye academy huko nje, sio nzuri, labda Dubai waende kwa wapi, China wapi, kama zilivyokuwa hivi kwa safari zao za kusafirisha mizigo yao, basi wafanye hivyo ili kujenga motisha zaidi, vijana wazidi kulipenda ili kuyapenda haya mashindano na kujiandaa kwa kila msimu ambao mashindano yataanzishwa.
Hayo ni kwa upande wa Ramadhan Cup. Moja kwa moja tuelekee kwenye NBC Premier League. Azam kuchagua uwanja wa Mkapa wakiuacha uwanja wao nyumbani, mchezo wao dhidi ya Yanga. Ricardo, nini hasa Azam anahofia kucheza dhidi ya Yanga nyumbani kwake na kuomba uwanja wa Mkapa kama uwanja wa nyumbani?
Kwanza achana na ila kwanza la kusema kwamba wana rekodi mbaya pale dhidi ya Yanga. La pili wameangalia fursa pia ya mapato. Hii ndio mechi yako ya nyumbani, wanacheza dhidi ya Yanga. Chamazi watu 5,000 pale wanaingia, lakini kwa Mkapa watu 60,000. Shamba mzuri. Kwa hiyo ukijitahidi na watu wakaitika, na kwa jinsi Yanga alivyokuwa wako wa moto sasa hivi, basi ukose watu 20,000 na kuendelea.
Azam ana shida ya mapato.
Unajua sasa, unajua unaweza kuwa tajiri mfano, lakini raha kubwa zaidi kile ambacho ulichokianzisha nacho uone faida yake, uone manufaa yake. Lakini kutoa pesa huku kuwekeza huku nao inakuwa inaumiza, ina pain. Na kama ingekuwa ile sheria yetu ipo ile ya financial fair ile, pengine Azam mmoja wangeambua shusho daraja. Sio nzuri. So mara nyingi watu wanaangalia kile unachokipata katika klabu yako ndio unatakiwa ukitumie. Kama unapata milioni 100 basi hiyo milioni 100 ndio itumie. Lakini kutoa ila sehemu nyingine kuweka kwenye mpira, hiyo wazungu wanahisi kama mchezo mchafu ambao unaocheza. Sasa na fursa ziko mechi mbili kwa Azam, dhidi ya Yanga, dhidi ya Simba kwa msimu mzima. Ushafahamu mzuri, ambazo za nyumbani. Mechi zingine Azam akicheza hata pale Chamazi watu 5,000 hawafiki, labda waingie bure. Ushafahamu mzuri. Sasa inapotokea fursa, uwanja Mkapa unapatikana, upo na unajua kabisa mechi hii nikiweka pale dhidi ya Yanga kuna kiasi kitapatikana, yani usiweke. Kwa mimi sijaona jambo la jamaa, ni jambo zuri pia wametutendea sisi haki mashabiki. Mechi kama ile Yanga dhidi ya Azam haiwezi kuwa kama Chamazi. Sio mbaya, ni mzuri, lakini kidogo Kuna hadhi yake, lazima kidogo tusikie Benjamin Mkapa, yapendeza.
Feisal Salum mwenye magoli 12 na Aziz Ki wote wanakutana. Na katika kitu ambacho Hans ametugusia leo, Aziz Ki ana historia nzuri sana kufunga magoli mengi hususan anavyocheza na Azam.
Aziz Ki sio Azam tu, hata Simba pia ana rekodi nao nzuri. Amekuwa ni mchezaji ambaye mara nyingi anaonesha katika mechi kubwa. Toka aje Aziz Ki hapa, sikumbuki mechi gani ambayo kubwa hakuwahi kuonesha, kama si kwa kufunga ama kwa assist au hata kwa top performance. Toka amekuja katika nchi hii. Msimu wa kwanza dhidi ya Simba uliona kwenye ngao ya jamii ka assist, mambo aliyofanya, gumzo alikuwa yeye. Mechi ya ligi piga goli la free kick uliona ile dhidi ya Simba. Mechi ya marudiano alikuwa sababu aliingia, tumeona jinsi alivyoingia Yanga ilibadilika. Dhidi ya Azam tumeona msimu ulioisha ule kafunga magoli ushaba mzuri. Stephane Aziz Ki kwenye ngao kaja kafunga goli moja dhidi ya Azam, na hii mechi ya kwanza umeona hapa 3-2 katia kambani yeye, si ndio? Alipiga hat-trick nafikiri, Alipiga hat-trick yeye. Kwa maana yake anaonyesha namna gani Aziz Ki si mchezaji wa mechi ndogo pekee, mpaka kwenye mechi kubwa anakuwa na madhara sana, na nafikiri Azam wanafahamu zaidi kwa sababu Aziz Ki akicheza na Azam toka msimu ulioisha anakuwa ni si Aziz Ki ambaye tulimuona ambaye alivyokuja katika msimu kama alikuwa na hayupo kwenye performance bora, lakini dhidi ya Azam anakuwa na performance bora zaidi. Kwa hiyo ni mchezaji wa kumchunga kwa sababu ndio mechi ambayo inakwenda kuamua kwa Azam msimu huu nini hasa wanataka, kwa sababu washaachwa pointi 5 na Yanga ana viporo viwili. Mfahamu vizuri. Maana yake Yanga akishinda boli yake vile amwacha pointi 11. Sasa ogopa kesho Yanga achana na Geita. Kwa kishinda anamwacha pointi 8. Atakuwa na kiporo kimoja. Akicheza na Azam mwenyewe akifungwa na maana Azam ataacha pointi 11 na kiporo hicho. Kwa hiyo pointi 14 ukiachwa kwa dhidi ya Yanga, na maana wewe tayari kwenye hesabu za kuwania ubingwa haupo tena. Kwa ili sasa tukurejeshe kwenye hesabu, maana yake ukimfunga Yanga, Yanga hata kishinda kiporo chake na maana pointi 8. Pointi 8 katika ligi bado inakupa matumaini ya kufanyaje? Ya kufukuzia ubingwa. Lakini wakikubali kupoteza, lazima tuwatoe, yani lazima wenyewe binafsi waseme bana asalamu alaikum, labda watafuta nafasi ya pili kwa ajili ya kushiriki.
Goli limeingia.
Kamba au Chefagi hao wametia kamba.
Hebu tuweke wazi, wewe chama lako chama gani?
Mimi Chefagi hawa ndio naisupport kwa sababu ni timu ya mshikaji wangu mmoja anaitwa Twa, na aliniomba ushauri mimi Twa, bwana nataka wachezaji, nikamkabidhi kijana wangu mmoja anaitwa Mau, Mau Mtanzania, ni amesomea ukocha. Mau ndo amesoa kikosi hicho. Kwa hiyo hayo mabala unayaona hapo, mipango imeanzia kwangu, imeenda kwa Twa, Twa imeenda kwa Mau, Mau kaita vyuma hivyo.
Mifuko imenona.
Kamba ya kwanza. Wala mimi sipendagi pesa bwana.
Young CEO.
Kwanza utu, mi pesa ipo. Mi pesa ipo kwenye mfereji kabisa ndugu yangu.
Wewe Young CEO.
Sina haraka na pesa mimi. 2000 3000.
Unajua leo tumekuja kufanya interview tukaambiwa na kikao kizito. Akatokea Santos akasema yeye leo ndo Momo.
Mkimoji yeye sasa. Kwani mjamoji? Turudi sasa kwenye male.
Bwana Momo, moja kwa moja tuelekee kwenye mashindano ya kimataifa. Young Africans dhidi ya Mamelodi. Mamelodi ambayo Miguel Gamondi 2005 mpaka 2006 akifundisha kwa msimu mmoja na kuipatia ligi kuu ushindi huo baada ya miaka kama 6 kupita katika kipindi hicho. Tafsiri yake fupi, watu wanasema shughuli ya Yanga imeishia hapo.
Yanga kapangwa na timu ngumu, mpinzani mgumu. Si utani, lakini katika football lolote linaweza kutokea, na hususan kama Yanga kuna kitu amekionyesha Yanga katika mashindano ya kimataifa, kutoka kwenye shirikisho mpaka kwenye Champions League. Yanga timu yake inakupa matumaini kwamba hata kama wenyewe wanasema mpira si mpira unadunda, anahisi kabisa mpira yani Yanga huwezi kama kuisemea vibaya kwa 100%. Hata kama unaweka akiba ya maneno kutoka kuna mambo sio kuyafanya ya makubwa msimu ulioisha barani Afrika na msimu huu pia tumeona, unajua kama kumfunga Belouizdad goli 4 Mwarabu si kijinga. Sababu Belouizdad unajua ni timu ambayo haija kutoka kwenye makundi, huwa anaisha robo finali, alafu kwenda kumfunga goli 4 bila kuweka idadi ya magoli mengi katika aggregate, Si jambo dogo, lazima likustushe kidogo. Na ukiangalia Yanga jinsi ilivyokuwa, ratiba yake ilivyoonyesha mwanzo, ni mtu ambaye alikatiwa tamaa. Kwa lakini Mamelodi sasa ukimtazama rekodi zake, namna yake jinsi anavyocheza, ame maintain muda mrefu kwenye ligi yao ya South Africa. Pia ame maintain muda mrefu kwenye mashindano ya kimataifa. Ila sana amekuwa na rekodi mbaya naye pia katika mashindano. Toka awe bingwa 2016 anaishia robo finali. Msimu ulioisha tunafikiri mwaka jana ndio alikuwa na nusu finali, pia alitolewa na Wydad. Lakini pia Momo tushakuwa na mifano kwa huyu huyu Mamelodi kutolewa na Petro Atletico ya Angola. Kule wapi? Kule naniliu Angola 2-1, 2-1 bila Angola ameshinda Petro. Amekuja huku South Africa 1-1, Mamelodi ameondoka. Petro akaenda kutolewa na naniliu na nafikiri na alitolewa na nani? Alitolewa na Wydad. Wydad akaingia finali, akaenda kuwa bingwa Wydad msimu huo. Kwa maana yake kwamba tumeona kwamba pia nao wanaweza kuondoshwa kwenye mashindano. Lakini wanaondoshwaje? Inategemea na umejipangaje. Kwa sababu mara nyingi hizi knockout ni ngumi jiwe zinaitwa. Yaani umejipangaje? Unakuwa na game plan gani ili uweze kumtoa mpinzani wako. Shamba mzuri. Kwa hiyo kwa Yanga ni kuwasisitiza tu wamekutana na timu bora barani Afrika, timu ambayo inasumbua Waarabu. Al Ahly ukisikia mbovu kafungwa 5 mara 2 na yule Mamelodi. 5 mara kafungwa 5 kwenye makundi, kafungwa 5 kwenye robo finali. 5 mara hizo 2 na huyu na Mamelodi. Kwa hiyo sio timu ya kizembe, na Mamelodi walivyo popote pale wanapokuja pale, umejipanga vibaya wanakukandamiza, wanakili game hapo hapo. Hawasubiri mpaka sijui uje kwa wala. Yaani wao popote wanapokuja kuja vibaya wamekandamiza. Kwa Yanga anatakiwa wawe makini sana sana. Yaani makini mno, si makini kidogo, makini sana dhidi ya Mamelodi. Kwamba si mpinzani mnyonge, ni tough. Sio mzuri, japokuwa waisha kukutana mwaka 2001 na game ilikuwa tough kwa timu zote mbili. Yanga alifungwa South Africa 3-2, wakaja huku Mwanza CCM Kirumba 3-3. Kwa Yanga akatolewa kwa magoli ya 6-5. Mwao tough hiyo. Na wakati huo Mamelodi ndio inaanza kujitengeneza timu, alikuwa nao mwanamama mmoja hivi, alikuwa nao mwanamke kabla kumpa Motsepe. Kwa hiyo wanakutana hii mara pili sasa. Kwa historia inaonyesha kwamba Yanga alishawahi kutolewa na Mamelodi kwenye raundi za awali. Hiyo wanakwenda kukutana kwenye robo finali. Kwa Yanga waende na akili zao timamu, waende kwa mikakati maalum. Hii mechi ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu kuliko watu wanavyofikiria.
Simba na mashabiki wake wanaona kama ni urahisi hivi kukutana tena na Al Ahly baada ya michezo yao kupita kuonesha kitu dhidi yao. Momo, tutarajie timu mojawapo kutoka Tanzania kuendelea na safari ya nusu fainali.
Yaani Simba naye unajua Al Ahly, kwa sababu Simba kashapata matokeo mara mbili hapa kwa Mkapa, akapata sare moja hapa kwa Mkapa. Afukaja pia akapata sare kule wapi? Kule Cairo. Simba kinapa matumaini kwamba wanaweza kufanya maajabu dhidi ya Al Ahly, na sana wanategemea uwanja hapa nyumbani. Lakini labda mimi niwaambie kitu kimoja tu. Mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana Waarabu. Unajua mpira wakati mwingine kuna kuutazama na kuuona vitu tofauti. Nzuri. Sisi wengi mpira tunauona, hatutazami kwa jicho la pili. Unajua timu zilizoendelea hata Ulaya wana tabia hiyo. Kuna wakati wanaangalia wanapiga mahesabu ya ratiba jinsi ilivyo. Waarabu kwenye group stage washafungwa na watu wengi sana. Waarabu. Belouizdad kachukua sare mbili, kachukua sare mara mbili kwa Mwarabu. Waarabu kwenye group stage wa mara nyingi anategemea point 9 za nyumbani. Pointi 1 ugenini kamaliza shughuli. Sababu pointi 10 unavuka kabisa. Pressure hawana. Shaba nzuri. Waarabu kuanzia robo finali ndio yanapoanza mashindano yao rasmi. Kwa sababu tushaona Al Ahly mwaka jana bado kidogo tu waondoleshe kwenye makundi, utakumbuka?
Hilo kundi alikuwepo Al Hilal,
Al Hilal, Mamelodi bado kidogo tu waondoshe katika nini?
Melody.
Unakumbuka vizuri mwaka jana. Lakini kaenda kuwa nani? Kaenda kuwa bingwa. Al Ahly Katoka kundi moja, katoka kundi la Simba, nakumbuka Simba anaongoza nini? Kundi. Al Ahly wangapi? Kaenda kuwa nani?
Bingwa.
Bingwa. Al Ahly kaongoza kundi, kaenda kufungwa finali na Wydad. Kwa hiyo ni kawaida yake Al Ahly kuongozwa kupitia nyakati ngumu. Lakini kuanzia robo finali sasa Al Ahly hiyo mwaka jana, kwanza robo finali alipangwa na Raja Casablanca, kapiga mbili, kapiga huku. Upo vizuri eh? Kavuka. Kakutana nani nusu na Esperance, kakutana naye, kapiga huku, kapiga huku, kaingia finali. Kakutana nani? Na Wydad. Kumbuka vizuri eh? Huku 2-1 kule pacha si nini kakafa kidude Wydad bila shaka. Moja bingwa nani? Umeona hapo jinsi ilivyokuwa, yani hapo nakupa mahesabu tu. Al Ahly anaga matokeo mabaya kuanzia robo finali. Kwa hiyo wasiende wakafikiri wamekutana na mpinzani mwepesi, sio mwepesi, ni mgumu. Kwa hiyo nao wajipange. Wajipange hasa kwamba wanakwenda kucheza mechi kweli. Wasiondoke na matokeo ya nini ile ya nini yale ya Super Cup, ya Super League. Sawa nzuri eh? Wasitoke na matokeo ya nini ya Super League. Kwa maana gani? Al Ahly msimu ulioisha ndio klabu ambayo imecheza mechi nyingi. Mechi nyingi sana. Walipumzika wiki moja tu. Baada hapo wakaingia pre-season kuja msimu huu mpya. Kwa hiyo miili ya wachezaji haikurecover kutokana na mashindano kuwa mengi, kuna Super League, kuna klabu bingwa. Mpaka anakuja kucheza na Simba. Ndio mimi siamini kama Al Ahly kadrop, mimi naamini Al Ahly bado yupo level ile ile. Ila naamini tu kwamba waliamua kupunguza tempo yao kwa kuamini kwamba wamekutana na mpinzani mwepesi wao wenyewe Al Ahly. Na mechi ya Al Ahly walimalizia hapa Benjamin Mkapa baada ya sare 2-2. Wakaamini Simba mpaka aje kule Cairo atufunge, atutoe, sio leo. Tumeelewa vizuri? Walivyoenda kule Cairo, angalia jinsi walivyokuwa na Simba. Sio nzuri eh? Angalia na Simba. Simba baada ya kupata goli, wafikiri uliona dakika 5 nyingi, wali switch Waarabu wakafanyaje? Baada hapo wakarudi katika level yao ile. Ushaona nzuri? Wakapoza mchezo mpaka ameingia zake nusu finali. Na pia Simba watakaangalie nafasi ngapi Al Ahly walizikosa hapa Benjamin Mkapa na nafasi ngapi Al Ahly walizikosa kule Cairo. Wasiangalie tu matokeo, tazama namna gani pia nafasi alizotengeza hapa kwa Mkapa na angalie nafasi alizotengeneza kule Cairo. Baada hapo yani unatakiwa ujipange kwa kuangalia makosa yako, sio kwa kuangalia kwa matokeo uliyopata. Sababu ukiangalia matokeo ya Simba na Al Ahly utasema kwamba Simba better than, yani wako vizuri, wanamudu Al Ahly. Tazama chance ambazo Al Ahly walizitengeneza hapo kwa Mkapa. Tazama chance Al Ahly wamezitengeneza kule Cairo. Baada ya hapo ndio wanatakiwa warudi wagundue kwamba wanakutana na mpinzani wa aina gani na katika hatua gani, nini wajipange, nini wafanye ili kumuondoa Al Ahly katika hii hatua robo finali. Bingwa.
Inawezekana? Inawezekana au bado ni ngumu?
Ya Mungu mengi, lakini ya Mungu mengi sana. Unajua Al Ahly mgumu, Al Ahly. Al Ahly mgumu sana. Al Ahly nafikiri katika timu, katika hatua usi ambao waliomtoa Al Ahly katika hatua hizi za kwanza robo finali, nafikiri labda ni Mamelodi. Lakini wengi waliomtoa Al Ahly ni Waarabu wenzie. Waarabu hatua nini hiyo? Ya mtoano. Wale robo finali, wakifika robo finali wale Waarabu.
Bwana Momo, umekiona kikosi cha timu ya taifa? Maneno yamekuwa mengi kidogo. Kuna baadhi ya maneno ambayo watu wanaamini kuna wachezaji walitakuwa wawepo pale kama Mzamiru Yassin, Dickson Job. Watu wanauliza Mbwana Samatta kapteni yuko wapi? Kocha ameona nini hasa Hemed Morocco kwa kikosi alichokiita, na nini hasa unadhani kocha anakitafuta katika michezo hii miwili ya kirafiki?
Katika taifa ambalo mimi nasemaga katika michezo halinaga adabu kama taifa letu la Tanzania. Yes. Halina adabu kwa maana gani? Kuna mambo yatakiwa yafanyike Brazil huko kwa sababu wana watu kweli. Kuna mambo yatakiwa usikie yamefanyika Senegal huko, usikie yamefanyika wapi, yamefanyika sijui wapi France huko wapi, ushtushwi Spain sababu wana watu kweli. Hai sio kwenye taifa letu.
Kuna mambo hayapaswi kufanyika katika taifa letu. Lazima twende na zile cream ambao tunahisi hawa ni wabora. Yaani bora wakaribikie uwanjani, lakini yote umechukua ile cream. Si umefahamu vizuri? Yaani leo hii unapata wapi jeuri labda kumwacha Dickson Job? Hiyo jeuri labda nasema yaani unaipataje jeuri?
Kuna Kennedy Juma pale, kuna Mwamnyeto.
Sasa kati ya Kennedy Juma, maki simchongee Kennedy Juma. Kati ya Kennedy Juma na Dickson Job kwa position yao, nani katika hii misimu, tuseme labda katika hii misimu miwili au katika msimu huu ka perform vizuri zaidi? Nani kapata nafasi zaidi? Nani? Jibu ni yeye na niliu nani? Job. Kapteni Samatta ameomba, anahudhuru. Mwenyewe ameomba siitwe. Lakini ndani kabisa. Semekana naye amechoka maneno unajua. Hata ningekuwa mimi ningestaafu. Choka maneno yani kwamba tena mechi ikiisha unasema wewe tu. Na binadamu anasoma ule kwenye mitandao. Pia watu wanakusema wewe. Ushasiko naye jamani, cha kufa mimi nini bwana? Nipumzike kwanza, wakacheze hao mafundi. Akiachwa kama watu wanalalamika, hata mimi mengine ningeomba. Lakini kuna watu hawapaswi kuachwa. Mfano kama kipindi kile kwenye AFCON ule Mzinza ndo tunamtegemea striker wetu ndo chipukizi kaja, kaenda kuachwa AFCON. Kuna kina ule Mbappe ule sijui nani ule bwa mdogo ule Kevin John yupo Jeng, tunawaacha. Wewe nani wewe una mchezaji gani mwingine? Unajua ndege atakao jiulize. Una mchezaji gani mwingine? Kuna watu lazima washikiliwe shehe, ukiwa nao hawatupwi, hawaangamizwi, wanashikiliwa. Una nani? Kwa distance ukiwa uangalie kama mimi tangi kama Jobu naye mtu wa maana anakava nafasi. Una nani mwingine?
Lakini hawajatuweka wazi kama Amrouche tayari ameshafutwa kazi. Tumeona pale kocha mkuu anasomeka Ahmed Moro.
Yule si yule kocha alifungiwa miezi mitatu huko na CAF. Toka Morocco kule wali
Fungiwa miezi au mechi?
miezi. Nafikiri miezi.
Kumbuka ni mechi 5 bwana.
Hapana bana, miezi alifungiwa kule. Toka kule Morocco alimalizana naye yule kocha. Alimalizana naye. Toka Morocco kule. Wapi kule Ivory Coast. Walimalizana naye. Kwa hiyo Morocco ndio kama kaimu ameshikilia ile nafasi. Na hizi timu nafikiri basi timu mnaingia basi wanataka wasengee makocha muda mwingine. Vimemo tu vinaweza kutoka wala ita basi.
Hii michezo ratiba yake kama tight hivi, timu ya taifa inacheza kwenye tarehe 23 mpaka 25.
Na akacheze babu wewe. Yeah.
Hauoni kama inaharibu mipango kwenye kuelekea mashindano ya klabu bingwa?
Babu atajua wenyewe akacheze tu. Ni wala nishughulishi.
Bwana Ramadhani chungu cha pili.
Washanikata mimi kwenye mudi yote. Kwa sababu tunaleta sana mambo ya kubagua bagua, yani tunaleta sana mambo ya kuleta yani mambo ya ajabu ajabu tunaleta katika timu yetu. Watu wa maana zingine wanashangaa mtu yani kila siku unaingia katika story kaachwa huyo. Mfano kama Kapombe sio kina Shabalala na wao eti nao wanaachagwa wale. Na ukiingia deep unakutana mambo kipuzi puzi puzi mpaka wanafanya mpaka watu waache. Sababu nyingine hapo wanataka tena na sisi tena tuvae jezi tukashangilie kwa mambo kama haya.
Kwamba viongozi hawaoni hao.
Watajua sijui wenyewe fikira zao wanafikiria nini. Wanaharibu mpira upo namna hiyo. Alafu mimi swali langu wewe ni nani katika mpira? Uko wa 100 na ngapi huko? Hii jeuri unaitoa wapi? Makiboya labda ingekuwa labda na yeye kidogo at least kama Nigeria, Ghana, ungesema ninao wengi huko Ulaya. Wewe una nani? Kwa Mungu anapokupa bahati itumie hapo hapo. Tushapewa bahati ya kupata ukuta ule Jobu, nani Baka, Mwamnyeto. Tushapata bahati hiyo. Sasa hawa afu ukiangalia age zao ni bado vijana. Sasa hapasi mapema kukatisha tamaa. Sio unaelewa? Cheze, waitwe. Haya mapema tunaanza huko. Utasema oh, mbona kwani yule aliitwa kwani mbaya? Sio mbaya, ni mzuri, lakini sio kwa huyu aliyoachwa. Sio umeelewa?
Shukrani sana.
Asante sana.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, Ricardo Momo mengi sana amegusia kuhusiana na timu ya taifa na mengineyo kuelekea michezo hii ya klabu bingwa na mchezo wa NBC Premier League. Jina langu ni Pablo Almas na hii ni Manara TV.